Na mtazamaji, taasisi ya ufundi ya Kadenge katika kaunti ya Migori itaanza shughuli za mafunzo kwa wanafunzi baada ya kupokea vifaa vya thamani ya shilingi milioni 100 kutoka kwa shirika la Uchina, kwa serikali ya Uchina kunradhi. Taasisi hiyo ni miongoni mwa taasisi 134 kote nchini zinazotoa mafunzo ya kiufundi kwa vijana. Wakizungumza wakati wa kupokea vifaa hivyo, katibu katika wizara ya ugatuzi Nelson Marwa amesema kwamba serikali ya Kenya ikishirikiana na serikali ya Uchina ina mipango ya kujenga na kutoa vifaa vya taasisi hizo katika kuhakikisha uchumi umeboreshwa. Marwa aliwahimiza vijana katika kaunti ya Migori ambao hawajaelimisha ama hawajakamilisha masomo kujiunga na taasisi hizo kwa manufaa yao.
This is a collaboration between Kenya government and the Chinese government, and you could note it from the government agenda of developing the capacity, skilled labor, which will re-engineer the growth, speed growth of the Kenyan economy. So these institutions, we have about 3 now in the county of Migori, but they are spread to Siaya, Homa Bay, you see, 134 in the entire country now. But it is the intention of the government to ensure each constituency gets this facility.
Avic International, they provide the equipment, and about these 4 containers, they are mechanical. And they also have another 10 courses, mechatronics, automotive, and some others.
Those who cannot make it to universities, and those whose parents are unable to progress with their children's education, they can take advantage of these facilities. Those who are graduating from youth polytechnics will graduate. This is an upgraded standard of technical institutions. From youth polytechnics will feed into this. This is a sophisticated training, you see, so that we don't have gaps in the economy. Yeah. And we want to encourage those youths who have graduated from secondary schools in Migori County, and they are just there idling, they should take advantage of these institutions.
On behalf of the county government, appreciate this initiative by the national government. And I want to say that as a county government, we will support any initiative that brings development to our people. And in that same breath, ningependa kuchukua nafasi hii kuomba jamii yetu waweze kuembrace hii project. Wale watoto wetu ambao wako nyumbani, labda hawakuweza kwenda university, kupata alama za kwenda university, tuweze kuwaleta hapa. Hiyo ndio support kama jamii tunaweza kukuza nao institution hii.
Hii mradi itatusaidia sana sisi kama vijana ambao ni mayouth. Tulikuwa tumesumbuka sana, tuende college wapi, tuende tufanye kosi gani, lakini sasa imekuja nyumbani. Imekuja nyumbani, vijana tuko hapa wengi, tulikuwa tunangojea hii shule ifunguliwe na tuendelee kusoma.